Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sidhani kama ulikuwa unalijua hili.
Hapana.
Sasa leo nalisema kwa sababu najua halitaathiri sana, ila ni ukweli ili watu wajue ilikuwaje. Tumeongea na uongozi wa Simba, nimekuja timu mimi, unajua mimi nimekuja moja kwa moja kutoka Tanga, nikaja airport moja kwa moja nikaenda Malawi. Lakini mazungumzo ya awali tulizungumza vizuri tu. Na viongozi waliniambia, hili ndio nilisema leo. Waliniambia hivi, Juma, tuna shida na mwalimu mwenye qualification kama zako. Wakati huo Simba Sports inashiriki mashindano haya ya Club Champion hatua za awali. Sifa ya kwanza ya mwalimu kuwa pale awe na diploma A ya CAF. Kwa hiyo kwanza lazima niwashukuru sana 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 Simba, uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, kwa kuona kwamba mimi nimestahili kuja kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipolisema ile hadharani. Waliniona mimi. Kwa hiyo kuniona mimi ni kwamba wameniamini kunipa jukumu zito kwenye taasisi kubwa kama hii. Hilo nalisema wazi kabisa. Nawashukuru sana kwa hilo. Na kweli walipofika hapa tulikaa tukazungumza nao. Na wakaniambia kwa kipindi hichi ambacho hatuna timu, madhali wewe unayo sifa hii ya kuwa kocha mwenye diploma A ya CAF, unaona bwana, utashikia hii timu, utakuwa kaimu kocha mkuu. Nitakuwa nani?
Kaimu kocha mkuu.
Sio kocha mkuu. Kwa hiyo mimi nimekaa na timu karibu miezi mitatu au minne hivi nikiwa kaimu kocha mkuu. Lakini cha ziada waliniambia kabisa wako kwenye kutafuta mwalimu ambaye atakuwa na sifa kubwa zaidi ya mimi ili kuja kuiendeleza na kufika malengo ya klabu. Na tukimpata, hapo ndo tutasema sasa. Na tukimpata, wewe utakuwa msaidizi wake. Mimi nilikubali nikiamini kocha atakayekuja atakuwa ni ana kiwango kikubwa zaidi, ana uzoefu wa kutosha, na mimi licha ya timu kufaidika, na mimi nitafaidika kama mwalimu ambaye nitakuwa niko chini yake. Kwa hiyo ilikuwa halina shida. Sio, umenifahamu vizuri? Tukaenda kama tulivyokwenda, tumekwenda Malawi. Nikiri ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Simba ni taasisi kubwa. Simba ina wachezaji wakubwa. Simba ina wachezaji wenye uzoefu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nikachukua timu, tukaenda Malawi, tukafanya vizuri Malawi, tukarudi hapa, tukafanya vizuri tena mechi ya marudiano, tukarudi kwenye ligi, tukaanza vizuri, tukaendelea vizuri. Kwa hiyo siku hadi siku. Lakini kuna kitu kimoja, ukiacha viongozi ambao tulikubaliana kwamba watakapompata mwalimu mwenye sifa kubwa kuliko mimi watakuja kuwa chief coach na mimi niwe assistant coach, na tukakubaliana. Hili nataka niseme wazi kabisa. Sasa mimi nikaanza kazi nikiwa na msaidizi wangu Mwalimu Matola Sulemani, mdogo wangu. Na bahati nzuri Sulemani tulichaguliwa pamoja kuwa kocha wasaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Na tuka qualify sisi kwenda CHAN baada ya miaka 10. Mwalimu akiwa Ndayiragije, mimi na Matola tukiwa msaidizi wake. Kwa hiyo nilikutana na mtu ambaye nishaifanya naye kazi na alikuwa msaidizi wangu. Na leo nikiri katika watu ambao walinisaidia kwa kiasi kikubwa kuijua Simba, kuifahamu Simba kwa undani na kufanya kazi kwa ufanisi ambao kila mmoja aliona. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mdogo wangu Mwalimu Suleiman Matola. Na mimi siku zote mimi huwa sipindishagi maneno.
Mwalimu Matola hakuwa msaidizi wangu tu, lakini Matola tulikuwa tunafanya kazi kama mwalimu mwenzangu. Kwa hiyo baada ya kuendelea kufanya kazi, tukafanya kazi vizuri, tukaendelea, tukaambiwa sasa taasisi kama taasisi imepata mwalimu, atakuja mwalimu. Sasa kwa kuwa tulishazungumza mapema, tulishazungumza awali, tulishakubaliana mwalimu mkuu atakapokuja wewe utakuwa msaidizi wake, na kitu ambacho kiko tayari. Ndio maana mimi kama mimi jambo lile mimi hakunistua kwa sababu nilikuwa nalijua. Kwa hiyo yoyote atakuja kusema Juma na mwalimu wake hawaelewani, hawapatani, wafanye nini, si kweli. Lakini maneno haya huwezi kuyakwepa, huwezi kuyakimbia, lakini ukweli ndio huo. Tunafanya kazi vizuri na mwalimu, vizuri mno eh? Na bahati nzuri hata mkimuuliza yeye mwenyewe atawaambieni tumetoa ushirikiano wa kutosha sana. Amekuja mimi timu nimemkabidhi timu tukiwa Unguja kwenye Mapinduzi Cup. Baada ya hapo tukaenda kwenye mazoezi Dubai. Kwa hiyo ni kwamba niliseme kwa ufupi tu ni kwamba nimekuja Simba, nimepokewa vizuri na uongozi na technical bench niliyokuta chini ya manager Patrick Mamu na wachezaji wote, na kubwa zaidi senior players wa Simba walinisaidia sana na nirahisishia mimi sana kazi yangu kuwa rahisi.
Sawa, sawa mwalimu. Plani zenu sasa technical bench za msimu ujao, mara baada ya msimu huu kutokufikia malengo.
Kwanza kabisa kwenye hili niseme tu kitu kimoja. Msemaji mkuu wa mipango yetu, nini tumekusudia kufanya, nini tunakipanga katika season ijayo ambayo ni kufanya vizuri. Nafikiri hili bosi wangu Robertinho, my chief coach, hili atakuwa na nafasi nzuri sana ya kulizungumzia kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu.
Yeah.
Lakini kubwa ni kwamba tumejipanga vizuri, tutatoa malengo yetu, tutatoa nini tunachokihitaji, tunachokifanya ili kufikia malengo yale. Lakini kwenye hili naomba aje msemaji awe bosi wangu.
Sawa, vipi tutashusha vyuma? Vyuma vya maana vitashuka?
Unajua unapoingia kushindana lazima ujiandae kushindana. Maana yake ni kwamba tuombe Mungu inshallah kheri itapatikana. Kheri itapatikana.
Sawa, swali la mwisho hapa katikati kuna stories ziliibuka kwamba Mgunda anaondoka, yupo Simba, anarudi Coast, Mgunda ataendelea na Simba, nini nauli ilikuwaje? Sio kama ulipata nafasi ya kulisikia au uliziona au kuna sehemu uliona ilikuwaje? Hebu tuambie pia au waambie mashabiki wa Simba nao walifahamu.
Labda niseme kitu kimoja. Kama nilivyosema awali, kwenye mkusanyiko wa watu wengi kila mtu atasema la kwake. Kuna wazuri wamo humo, kuna wabaya wamo humo humo. Kwenye ule msafara wa mamba na kenge, sasa sio kenge tu mpaka mijusi.
Wow. Ndio.
Sio na jamii ya mamba watapita humo, lakini kwa wale kenge wale ni mamba au sio? Msafara hasa ni wa nani? Wa mamba, lakini kenge, mijusi wote watapita mule.
Mamba.
Kwa hiyo niseme kweli, naseme wazi, nilikuwa nasikia kwa sababu sio nasema leo imefika mahali leo wanahoji Mgunda tumemwona Tanga. Kwa hiyo ajabu mimi kuonekana Tanga. Mimi kwenda Tanga unataka visa? Basi hata kama nilikuwa na visa basi nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni watu ni watu kwa mtazamo wao na kwa fikira zao. Unaona bana? Mimi bado niko Simba, naendelea kuitumikia Simba mpaka hapo itaposomeka vinginevyo. Lakini vinginevyo hayo mengine tuendelee kuyapokea na tuendelee, na ni changamoto pia kwenye walimu, hasa kwenye shughuli yetu ya walimu, utasikia hili, utachukua, unachukua lile ambalo unaona litakusaidia kwenye nani kwako, unachukua lile ambalo unaona kama litakumotivate unalibeba, lile ambalo unaona kwamba halina maana unaliacha, ili mradi tu msigombane.
Ndio. Asante sana mwalimu, walau kwa uchache waambie kitu mashabiki wa Simba.
Kwanza awali ya yote, katika mafanikio yote ambayo kwa namna moja nyingine ambayo mimi niliyapata nikiwa kama kaimu kocha mkuu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru uongozi wa bodi na uongozi wa club na technical bench ambayo ilikuwa chini yangu na wachezaji wangu. Lakini jambo lingine kubwa ambalo leo nichukue nafasi hii Kutoa shukrani zangu za dhati ni kwa wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba Sports, kwa sababu wao ndio walikuwa wachezaji wangu wa 12. Wamenisapoti kwa hali ya juu sana, sina cha kuwalipa. Kikubwa ni kwamba nizidi kuwaombea wazidi kuipenda timu yao na wazidi kutusapoti. Wasapoti technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho. Naamini kabisa tumpe nafasi. Niwaombe tumpe nafasi mwalimu. Nimekaa naye kwa muda karibu miezi 4 5, nimeona uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri tukimpa nafasi naye afanye vitu vyake kwa sapoti yao ile wachezaji wetu wa 12, inshallah kwa uwezo wa Allah, siku zote wafana nao wapenda nao ndio wanaruka. Kwa hiyo tukiwa kwenye nani hivyo, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutaruka pamoja.